Tanzania imeendelea kutimiza na kuhimiza umuhimu wa mataifa makubwa kuzivutia madeni nchi za Jumuiya ya Nchi za Afrika, Caribbean na Pasifiki zilizoathiriwa na janga la COVID-19, pamoja na kuyataka mataifa hayo kuhakikisha kwamba chanjo ya COVID-19 itakayopatikana inazifikia nchi zote za jumuiya hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye ni rais wa Baraza la Mawaziri la nchi hizo, wakati alipokuwa anawasiliana na anawasilisha hotuba yake katika mkutano wa 39 wa bunge la pamoja baina ya nchi za ACP na EU na mkutano 111 wa Baraza la Mawaziri kutoka nchi za Jumuiya ya OACPS uliofanyika jana kwa njia ya mtandao, yaani video conference, na hapa Tanzania kituo kikiwa ni hapa jijini Dar es Salaam. Agosti mosi mwaka 2020, Tanzania ilikabidhiwa jukumu la kuongoza Jumuiya ya Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific, ikiwa ni mara ya tatu kwa Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii tangu ilipoanzishwa mwaka 1975. Tanzania ilikuwa mwenyekiti mwaka 1992 na mwaka 2014. Kuhusu mkutano wa Baraza la Mawaziri, huyu hapa Profesa Kabudi.
Chukua fursa hii kuwajulisha kuwa kwa muda wa siku tatu, tarehe 14, 15 na 17 Desemba mwaka huu, yaani siku ya Jumatatu, ya Jumanne na siku ya Alhamisi, utafanyika mkutano wa baraza la mawaziri kutoka nchi za jumuiya ya OACPS. Mkutano huu utakaofanyika chini ya mwenyekiti wa Tanzania utahusisha nchi wanachama 79 kutoka katika bara la Afrika, katika eneo la Caribbean na eneo la Pasifiki. Masuala yatakayojadiliwa na mkutano wa baraza la mawaziri wa jumuiya ya OACPS chini ya mwenyekiti wangu ni haya yafuatayo. Moja ni mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Baraza litafanya tathmini ya mikakati inayotekelezwa na jumuiya ya OACPS katika kusaidia nchi wanachama wake kupambana na janga la COVID-19 na madhara yaliyoletwa na janga hili katika uchumi wa nchi zetu. Tutajadili pia mikakati ya kuweka maazimio ya namna bora ya kushughulikia changamoto zilizoletwa na zitakazoendelea kuletwa na janga hili la corona.
Naam, ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye ni rais wa Baraza la Mawaziri la nchi hizo za Caribbean pamoja ambazo pia zilikuwa na mkutano huo kwa njia ya video. Tunaendelea.